Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Hii ni AyoTV na millardayo.com. Leo na ripoti kutokea hapa Mbezi Msigani, Dar es Salaam. Naitwa Bakari Chijumba. Kama nakumbuka juzi nilipiga story na Tumaini Mabula ambaye ni kijana alisimulia historia yake kwa urefu kuhusiana na kile ambacho kilimtokea mwaka 2013 baada ya kumwazima gheto lake rafiki yake, yakaondoka na kumwacha shemeji yake ama girlfriend wa rafiki yake akiwa ndani na rafiki yake. Alafu mwisho wa siku alivyorudi akakuta shemeji yake amefariki dunia na rafiki yake akiwa tayari ametokomea kusikojulikana, na msala ama kesi yote ya mauaji ikamwangukia yeye, nikapelekea akae mahabusu kwa muda wa takriban miaka 9 tangu mwaka 2013, na mwaka huu ndipo ambapo ametoka mahabusu. Na nikazungumza naye tukiwa kwenye studio zetu za AyoTV Mikocheni, Dar es Salaam pale Palm Village. Akazungumza mengi sana na akaomba hasa Watanzania wampe support kwa sababu hana pa kuishi, hana kazi, hana chochote kile wakati tunazungumza naye. Good news ni kwamba Watanzania ni wakarimu sana, wamejitoa kwa kiasi kikubwa na wameanza kumpa support, maana tuliweka namba zake za simu pale. Nakumbuka akiwa pale ofisini tulilazimika alikuwa hana hata simu, tukalazimika kumnunulia simu, akasajili line na akaanza kupokea miamala. Na sasa hapa ninapozungumza Mbezi Msigani ndio makazi yake mapya.
Kile ambacho wamenichangia Watanzania na nimepata fursa. Kwanza hapa ndio ambapo naishi mwenyewe.
Yeah.
Kama unavyoona hivi ndio sasa naanza kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Mi nipende tu kuambia kwamba karibuni sana nyumbani Millard Ayo
Tumekaribia Mbezi Msigani na pako vizuri.
Mbezi.
Unakumbuka ulisema unatamani kupata sehemu pametulia hivi nje kidogo ya mji. Hapa Mbezi kidogo pametulia, naona hali ya hewa huko nzuri na pana utulivu.
Hapa kwanza mazingira yake kama ulivyoweza kufika umeyaona kabisa, yani ni sehemu ambayo si sehemu ambayo kuna makelele au ni nini, ni sehemu imetulia. Kwa hiyo nimependa kufika sehemu kama hii na kuishi, nimeona ni pametulia na siwezi kupata bughudha yoyote kwa mazingira ambayo nimeona. Na pia hapa wameniambia mpaka watu wa nini, yani mwenye nyumba ambaye amenipangisha hapa ameweza kuniambia kwamba eneo hili lina ulinzi shirikishi. Kwa hiyo yani hata ukirudi muda fulani, labda kazi zangu nitakazokuwa nafanya labda aiza mjini kule, hata nikirudi muda wote nikisema naishi hapa tatizo hakuna. Ila wao hawataki watu ambao ni wahuni wahuni, watu ambao hawaeleweki.
Safi sana. Sawa. Tuanzie pale baada ya interview yetu. Ulikuwa unaishi Mwenge, unakaa kwenye kijisehemu tu unajibanza kwa jamaa muuza chipsi. Baadaye ulinipigia simu ukaniambia hata pale maana kulikuwa na wafanyakazi wake. Unakumbuka wakati naongea ulisema kuna wafanyakazi wake wanataka kuja kuishi pale, huenda ushikie ondoke, na baadaye uliniambia hata pa kukaa kwa hauna siku ya pili yake ile.
Ndio. Ndio.
Jamaa alisema pale uchomoke. Lakini Mungu ni mwema, tukaweka habari tukairusha kwenye AyoTV na Millard Ayo, page zetu zote za Millard Ayo, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pia. Watu wakaanza kuchanga. Baada mpaka sasa tunazungumza, ulifanikiwa kupata shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi usema kweli nashukuru Mungu. Kiasi ambacho nimeweza kupata, nimepata kiasi kama cha shilingi 1,200,000 hivi. Ndio kiasi ambacho nimepata. Na pia nashukuru mchango mkubwa, kuna dada wengine ambao, kuna dada mmoja ambaye yuko Marekani pia, yeye ndio aliweza kunipa hela ambao katika hiyo 1,200,000 nilokuwa nayo, na yeye alichangia akaniambia nakutumia hela ya kula na pia nakutumia na hela ya chumba. Kusema kweli mchango wake ulikuwa ni mkubwa sana.
Hiyo ni nje ya milioni 1,200,000 au ni iko ndani ya milioni 1?
Iko ndani ya 1,200,000.
Alitoa shilingi ngapi?
Yeye alitoa kama 300,000 nakumbuka hivi, maana waliotuma hela wako wengi. Kwa hiyo alotuma yeye hela alituma kama 300,000 hivi na nafikiri kama na 50,000 au 60.
Nakwambia pa ya kula unapata na chumba.
Nipate na chumba. Na yeye aliniuliza unaweza ukapata chumba cha shilingi ngapi? Nikamwambia mimi nataka chumba hata kama kikiwa ni cha 20,000, 30,000 naweza kuishi. Lakini siku ambayo ananipigia simu yeye akiwa huko Marekani, kuna mtu ambaye nilikutana naye ni dalali katika mihangaiko yangu ya kutafuta chumba maeneo haya, akaniambia kwamba kuna chumba cha 40,000. Usema kweli nimekutana na changamoto, nikawa sasa nimelipia mpaka ile sehemu kwamba yani nitakuja kukaa hapa. Akaniambia mkataba nitakuja nitakuandikia na nini, nikamwambia niandikie kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Changamoto iliyokuwepo, nimeshampa hela, kumbe kampangisha mtu mwingine mwanzo ambaye yeye hajahamia. Ina maana sasa mimi ikabidi nimfuate, na yule mtu naye akawa anahamia, akaona aibu, akaamua tu Kunirudishia ile fedha. Ndio ngaja nikapata hapa hapa, nimeweza kulipia muda wa miezi 5 ambao ni chumba hiki nalipia 50,000 kwa mwezi.
Kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa kwa miezi mitano ni almost ni kama 250,000.
250,000, 250,000. Na dalali naye hajaweka tamaa sana kwangu. Akaniambia tu kama unaweza nipe tu kama 35,000 hivi. Nikawa ndio.
Sio mbaya. Okay. Safi sana. Huyo dada wa Marekani nani? Jina lake nani? Hajataka taja.
Yeye unajua yeye amependa kunisaidia mimi. Amependa kunisaidia mimi na hajataka kwamba yani yeye taarifa zake msaada wake asikike jina lake. Hata wale ambao wamenipigia simu na wametoa mchango wao kwangu, si kwamba na mimi eti kwa sababu wamenisaidia nianze kutaja majina yao.
Safi sana.
Umeona? Kwa sababu wapo amenisaidia tu, umeona.
Wanasaidia tu kwa ajili ya kusaidia. Okay. Sawa. Na uliambia watu wa nje ya nchi ukiacha mbali yule wa Marekani, kuna wengine kadhaa walikupigia simu, kuna mmoja anataka kupaka chumba uishi, nakumbuka uliambia.
Yule ambaye alinitaka mimi kunipa chumba hakunitajia kwamba yeye ni yuko nchi gani, ila yeye ni mtu ambaye aliniambia ni daktari. Kwa hiyo alisema mimi niende kwenye chumba maeneo ya Mwananyamala kwa Makoma pale. Sasa changamoto kwamba mimi ile sehemu nimeshakaa nikapata changamoto kule. Kwa hiyo hata jamii itakapokuwa inaniona pale inasema huyu karudi tena, asije akasababisha jambo lingine tena. Kwa hiyo mimi nilichoamua nikasema hata kama yeye sawa ameamua kunisaidia na amesema, na maana aliniahidi kwamba mimi utakaa pale muda wa miezi 6, kahamie uishi pale, alafu nitakaporudi mimi kutoka nje ya nchi nitakuja nitaongea na wewe. Sapoti kubwa siwezi kusema kwamba ni Tanzania, kwa sababu wanaonipigia hata nje wengine sio wa Tanzania lakini wanajua Kiswahili. Unajua mimi Kiingereza sijui. Cha kwanza shule yenyewe sijasoma. Kwa hiyo yani mimi sijasoma hata darasa la kwanza.
Hujasoma hata darasa la kwanza?
Yaani sijui kusoma na kuandika, lakini kuna mtu naye nimepata, usema kweli mchango wake na support yake ni kubwa, na yeye mwenyewe alitamani akutane na watu wa Millard Ayo. Yaani na yeye aliniahidi kwamba wewe unatamani kufanya nini? Maana aliniita ofisini kwake nikawa nimeenda, na kama unavyoona hivi nimevaa nguo, kuna watu wengine waliniita, wamenipa nguo.
Hizo nguo nikasema nikajua kwenye ile hela umenunua. Kumbe uliita kuna watu walikuta kwenye
Hapana, yani katika hii hela ambayo nimepewa vitu nilivyonunua, labda kama hivi vitu vya ndani unavyoona, nimenunua mapazia hayo, nimenunua godoro hili unavyoona, shuka.
panzia. Godoro shilingi ngapi?
Godoro hili nimenunua kama laki, nimenunua godoro hili 180,000 ambao ni nchi 8 nafikiri.
Safi. Ya sio mbaya.
Nchi 8.
Ya, na hizo panzia nini, lakini kwa hizo nguo kuna watu walikuita kwenye maduka.
Yaani kuna watu wenye maduka waliniita wakaniambia bana, vipi hasa mazingira uliokuwa nao, maana tumekuona kwenye interview kidogo hauko sawa. Kama unavyoona hivi hata nimenyoa saluni na nini. Mtu tu kanipigia simu bana, njoo kwanza na kuona ndevu haziko sawa hizo, afu uko lafu lafu, njoo kwanza hapa. Nikaenda pale akaniambia mimi mchango wangu ni kukunyoa wewe nywele.
Saluni gani?
Kuna saluni moja tu mjini hapa hapa.
Na nguo duka gani walikuita?
Kuna maduka ambayo kidogo ni mjini kule.
Kwa tofauti maduka kama mawili.
Yaani maduka ambayo nimeweza kupewa nguo hivi ni maduka mawili ambao niliitwa, lingine ni la mdada tu na mwingine ni mkaka ambaye ndio aliniita akaniambia bana, mdogo wangu mchango wangu.
Kuna mashati mangapi, jeans ngapi, viatu?
Kusema kweli kama hivi unavyoniona, labda hizi nimepewa zingine, maana bado vitu vyangu nimeviacha mjini kwa sababu si bado sijavileta hapa.
Hapa ndo umeanza kuhamia jana au leo?
Kwa mimi kama mimi nimehamia hapa toka jana.
Ila vitu vingine umeviacha kwa nani sasa?
Sasa kuna mtu mwingine, kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa ananisaidia mwanzo ilikuwa ni changamoto kwa sababu alileta watu wake pale. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye kanifazia begi langu, amenifazia pia na nimenunua kidogo na mtungi wa gesi kwa sababu hapa siwezi kunini.
Msikia wanapika pika hapa.
Yaani mimi sitaki kwenda kuwa nakula kwa mama ntilie au maisha yale ya zamani kwamba niwe nanunua chakula na kuja nacho.
Tulikuwa tutakuwa tunapika hapa hapa ya.
Nitakuwa mimi
Unamwamini yule mwacha vitu?
namwamini kabisa.
Okay.
Namwamini.
Sawa kabisa. Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi pa kuishi umepapata na umepata jiko la gesi na vitu vingine, nguo umepata kutoka kwenye maduka.
Ndio. Ndio.
Una jambo gani la kuambia Watanzania na watu wengine wako nje ya Tanzania na wasiokuwa Tanzania waliokupa support mpaka sasa?
Usema kweli kama hivi mimi kwanza umeniuliza kuhusiana na sofa.
Mimi sasa hivi sifikirii sofa. Kwa sababu kama hapa godoro nalo hili hapa, shuka nazo hizi hapa pea mbili ambazo ni yani kama unavyoona shuka hii na kuna mito pale miwili na kuna shuka nyingine ambayo ni shuka yani tuseme ziko nne na foronya nne. Kwa hiyo yani sifikirii mimi masofa sasa hivi.
Wala kitanda.
Kile ambacho ni kitanda kitakuja tu kwa sababu naamini kwa hapa nilipofikia na support ya Watanzania. Na mimi niseme tu kwamba kitu kimoja, kuna kitu kizuri kinakuja na wao waone kweli kweli huyu mtu tuliomsaidia sasa anaenda kuwa na maisha yake. Umeona, kwa sababu mimi natakiwa niwe sasa hivi hata na familia, lakini siwazi sasa hivi, ila kwa baadaye ambapo maisha yangu yatakaa sawa, kama Mungu akanisaidia nikapata yule alokuwa sahihi. Na mimi si kwamba nikasema eti huu kwa sababu umetokea vile basi sitokuwa na mahusiano.
Hivi kabla hujaenda jela ulikuwa na mahusiano?
Mahusiano nilikuwa nayo.
Yule mwanamke baada ya kupata matatizo aliwahi kuja mahabusu na nini?
Unajua changamoto tena, anajua kwamba huyu labda akafanya tu kile kitu yeye mwenyewe.
Kaua yeye.
Kwa hiyo hata nilipotoka nimejaribu kumtafuta nikapata taarifa zake tu kwamba ameshaolewa bana. Umeona?
Akiachika kule akataka kurudi.
Hiyo sasa hamna, hiyo itakuwa ugomvi na watu tena.
Ushamaliza naye.
Ya huyo aishaipita.
Kwa hiyo sasa hivi unatafuta mzee akitokea mtu au bado kidogo kichwa mind yako haijakaa sawa, unaweka ubongo vizuri?
Sasa hivi mimi naweza kusema
Maana ushapata sehemu hapo nani unafikiria kutafuta kidogo?
sasa hivi kwa kusema kweli, sasa hivi sifikirii kabisa, sifikirii. Sifikirii kwa sababu sasa hivi mimi ninachokiwaza mimi kwamba ni kupiga hatua.
Kabisa.
Kupiga hatua niwe na maisha yangu, kwa sababu nikisema niendekeze wanawake, wanawake wengi wapo Dar es Salaam, wengine ni matapeli. Anaweza akaja akaona hata kwenye taarifa hii ya habari ya Millard Ayo akaona sasa kapata 1,200,000. Umeona? Huyu atakuwa huyu sasa atakuwa labda wanaendelea kumchangia, atakuwa na hela.
Nataka kutembea hapo hapo. Atakuja kukuchuna.
Ehe, sasa yeye atakuja mimi kwangu kimaslahi zaidi. Umeona kwamba huyu sasa hivi ana hela huyu. Kwa hiyo nifuate tu kwake. Unajua wanawake ni kama vile tuseme ni kama vile kama jini vile. Akishakuja kwako yeye ana mbinu, anajua, anaelewa huyu udhaifu wake ni hiki ni hiki ni hiki.
Hata namba tulivyoweka pale hamna watu wamekupiga pigia, wakati mwingine kuna watu wakusaidia, lakini unajua mambo mengi. Hamna mtu anakupigia anasema bwana mimi nimekupenda nataka uje kwa mume wangu. Unajua hizo mambo zinatokeaga. Hujapokea simu za aina hiyo?
Usema kweli mtangazaji, kwa hapo nacheka kidogo kwa sababu nacheka kwa sababu siwalaumu, ila wapo watu kama hao walonipigia, wengine wapo, mwingine yuko Dodoma, yani sio mmoja, yani hata 50 wanafika, hata 50 wanafika, na wengine wananiambia wananipenda, wanatamani nikakae na wao majumbani kwao, yani sehemu ambao wao wanaishi na mimi nikaishi nao, wanasema niwe baba watoto wao. Sasa na mimi
Wanataka wahamie kwao.
kwa hiyo sasa yani hapo mjini wanasemaga kitu kimoja kibenteni. Sasa na mimi labda wanataka nikawe kibenteni, sasa mimi sifikiri hivyo.
Shangazi zinaitwa siku hizi.
Na mimi nipende tu mtangazaji kuwaambia Watanzania kwamba mchango wao ni mkubwa sana na sapoti yao nimeiona ni kubwa sana na wana upendo sana na nimejisikia vizuri, yani mawazo nilokuwa nayo mwanzo sasa hivi kidogo yani tuseme kama yamepungua kwa asilimia, yani tuseme hata 80 inafika. Kwa hiyo imebakia tu sehemu kama 20%. Umeona? Kwa sababu navyosema 20% au yamepungua 80%, kwa sababu hata hivi nimeamua kuwaita tena mje, kwa sababu niliwaambia kwamba sikuzungumza kwenye siku ile mnanioji ile juzi, lakini niliwaambia baada ya kipindi kuisha kwamba mlivyokuwa mnanioje na nini, nikawaambia kwamba jamani, nitakapopewa chochote na Watanzania ni lazima nizungumze tena, mnipe fursa nizungumze, waone, wasije akasema yule jamaa bana katutapeli tu. Umeona? Sasa inakuwa sio vizuri, waone kile kitu ambacho kimefanyaje, kimefanyika, kwamba ni hivi kama chumba unavyokiona hiki, na naamini hiki chumba kati ya siku za mbele kitakuja kuwa na vitu vizuri kama vyumba vya watu wengine.
Kabisa basi akatokea mtu kama akishaona hii interview akaja kuletea kitanda, akatokea mtu akupa sofa, unajua vitu vyako, kukupa vitu vingine hapa ndani, TV, tunategemea vitu kama hivyo.
Ndio, ndio.
Kama mtu alikupa nguo na nini, unaweza ukashangaa watu wanakuja kufanya hivyo. So file yako imebaki shilingi ngapi sasa hivi?
Usema kweli hapa sasa hivi mpaka sasa hivi kwenye matumizi yangu yani ambao nimetumia, mfano kama hapa nikipiga hesabu,
Bila hata kutaja vitu ulivyo, yaani niambie tu baada ya matumizi mengine, unajua wewe binadamu na umebaki kama shilingi ngapi?
usema kweli mpaka sasa hivi nimebakiwa na hela kama Kama kiasi cha 700,000 hivi.
Plani ikoje? Tushapata sehemu ya kuishi na nini? Kuhusu issue ya kazi, au kuna mtu katika wale kupiga simu amekuahidi kazi au kukupa biashara, au unafikiria kuanza kufanya chochote kama mara ulikuwa unatamani hata 20,000 tuuze hata maji, sasa una almost 700,000. Una plan kufanya nini?
Plani nilokuwa nayo, na kuna watu wengine wameniahidi kwamba watanitumia pesa. Wameniahidi watanitumia pesa, wengine wapo nje, wengine wapo ndani ya Tanzania. Na kuna mzee mmoja yeye aliniambia Jumapili ya wiki hii, ambao nafikiri ni kesho kutwa. Sitaki nitaje jina lake, ila yeye alisema atanipigia mimi simu na atanitumia shilingi ngapi? 300,000. Yeye alisema. Na mimi siwezi kutaja jina lake wala nini, ila yeye yule mzee nilimwambia, mzee nitashukuru sana kwa support yako hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kama yeye akinitumia 300,000 na ile 700,000 nilokuwa nayo, maana yake sasa, maana yake kitakachokuwa hapo, kuna mtu mwingine naye ameniahidi, na wale ambao wameniahidi, yule mtu yeye kaniahidi akaniambia mimi na mambo na huwa natengeneza mambo ya furniture na nauza vyombo vya ndani. Yeye ameniahidi akasema, ndio maana nilisema hapo mwanzo kwamba yeye mchango wake mkubwa alisema kwanza anahitaji aonane na nyinyi. Umeona? Na mimi nikamwambia kama watu wa Millard Ayo kuonana nao hamna shida, mimi nitakukutanisha nao, kama namba za simu nitakupa, utawapigia. Na kitu kingine labda hata sasa hivi hapo ukiniruhusu nimpigie na
Hamna shida, tutaongea naye baadaye, hamna shida. Nataka kujua tu kuna mtu yote amekuahidi kukupa labda biashara, kukupa kazi, au kwa ile ulopata kabla hata mtu amekuahidi ikija sawa, lakini kwa 700,000 hapa hapo ulikuwa nayo. Unafikiri kufanya nini cha kukupatia riziki ya kila siku kama ni biashara ni tayari umeshafikiria hicho kitu?
Na mimi kitu ambacho nimefikiria, kwa sababu kama huyu brother ninayemtaja hapa, yeye ameahidi atanitengenezea kibanda cha matunda na atatafuta sehemu, ameniambia tu tafuta sehemu ambayo wewe unaona inafaa. Mimi kwa sababu ni mtu wa kutengeneza furniture na kutengenezea kibanda cha kisasa, unaweka matunda yako na kuwa na mashine ya tuna wakamulia watu juisi pale, yani ile hela yako uliokuwa nayo nadhani inaweza isitumike. Mimi nikatengeneza kwa mafundi wangu nikawaambia wakatengeneza, watakutengenezea. Na kitu kingine, nawashukuru wapo Watanzania wengine ambao waliniahidi kazi. Umeona? Na si kuniahidi, wengine waliniambia mpaka nisafiri. Mwingine aliniambia yupo Karatu, Karatu nafikiri sijui iko Arusha, Karatu. Alinitajia Karatu iko Arusha. Alinitumia mpaka namba nimpigie dereva niende, lakini nikaona hapana, kwa sababu kile nilichopewa na Watanzania wao wanahitaji kuona mimi nafanya nini, si kwamba naenda kufanya kazi kwa mtu.
Hata nje ya nchi hapo walikuambia uende nje ya nchi.
Yupo mmoja aliniambia mimi niende Dubai. Aliniambia niende Dubai, na kuna mwingine wa Marekani, kuna mwingine ambaye yuko Uturuki, na yeye ameahidi kwamba atanifanyia kitu kizuri, lakini pia kuna mwingine naye yuko Uturuki huko huko aliniahidi kwamba niende huko. Lakini mimi sioni fursa sana ya kusema niende nje ya nchi. Kama ikitokea fursa kama hiyo kwa baadaye, hiyo haina shida. Lakini mimi ninachotaka tu kusema, na washukuru hata hao ambao walitaka mimi nikafanya kazi kwenye maofisi yao. Na kitu kingine baada ya hii, naomba kama hapa mmeona na Watanzania wameona kitu ambacho wamenifanyia ni kizuri. Kama sasa hivi hivi hata muonekano nimebadilika nafikiri.
Wale wasimusimu wa dada watazidi kupiga simu nyingi sasa. Watakwambia ni boy na nini.
Inawezekana labda wakazidi kupiga simu nyingi, lakini hasa mimi ninachokiona mimi
Lakini kwa makini, kikubwa ni umakini tu.
kikubwa
Hata kama kupenda sio dhambi, lakini uwe makini, usije 700,000 ukashangaa imepotea ghafla tu. Nikikuuliza baadaye nini bwana, nilipata mtoto na nini?
siwezi kufanya hivyo bro.
Ikaondoka.
Siwezi kufanya hivyo. Yani yupo mmoja yeye aliniambia, maana amenipigia simu nikashangaa ananitumia message kwa sababu mimi sijui kusoma na nini na nini, alafu dakika za mwisho katika message yake akaniambia yeye anaumwa. Kwa hiyo anaomba na mimi nimfanyaje? Nimsaidie hela kwenda hospitali. Umeona? Sasa yani mimi nikamshangaa sana, nikamwambia kwani nikusaidie hela kwenda hospitali vipi wakati mimi mwenyewe nahitaji kufanyaje? Kusaidiwa na Watanzania, na Watanzania wamenisaidia. Sasa labda tu mimi niseme kwa mchango mkubwa kwako wewe, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu na akusaidie na uweze kupona, kwa sababu nikisema kile ninachopewa na mimi nianze kukitoa tena itakuwa sijengi kitu. Kesho na kesho kutwa watu wataniona mtaani, naanza tena labda jamani sijala, Jamani, afu wanasema wewe si ulichangiwa watu, ulisema kabisa umepewa 1,200,000 wewe. Inakuwaje sasa? Inakuwa ngumu.
Una kitu gani cha kuambia watu waliokuchangia? Una ombi lolote jingine ungetamani watu wakusaidie, wakusupport kwa lolote lile?
Kwa mimi watu kama hivi unavyoona sasa hivi, labda mtu yoyote yule ambaye ataona yeye kwamba mimi ni msupport hivi. Umeona? Kwa sababu mimi sasa hivi kianzio cha kusema ninacho kipo, hiyo ambayo 700,000 iliyobakia. Kwa hiyo ukiangalia kwamba yani support ya watu bado, na kwa upande mwingine nahitaji, si lazima tu pesa. Unaweza ukanipigia simu ukanishauri jinsi unavyoona wewe kwamba bana, mdogo wangu wewe, iko hivi hivi na hivi hivi na hivi, sasa hivi sasa kile ulichokuwa nacho hamjaribu kufanyia hiki. Na mimi mwenyewe nitaangalia kwamba hichi anachokisema kweli kiko sahihi. Unajua mtu mwingine sio lazima akusaidie pesa, hata mawazo. Umeona? Kwa hiyo kama mtu yoyote akinisapoti kwa ushauri, akinisapoti vyovyote, mimi nashukuru. Na kitu kingine, baada ya kuwa na biashara, yani nikishatengenezewa hicho kibanda, mimi naamini huyo mtu atanitengenezea, kwa sababu na yeye katika hii 1,100,000 na 200,000 kuna mchango wake upo, ila yeye alisema mimi nisitaje.
Na Mungu atasaidia ya. Sawa sawa.
Umeona?
Kwa hiyo naamini tutarajie pia, na mimi nikuombee pia, na ombe mambo yakae sawa kama unavyosema, upate hicho kibanda, uanze biashara. Tunaamini baada kama tulivyokuja leo kuona unapoishi, baada ya siku kadhaa utakuja kwenye biashara yako.
Na mimi napenda mje kwenye biashara yangu, na mimi naomba ombi lingine moja. Wale wote ambao wamenisupport, mpaka wale ambao wako nje ya nchi na wale ambao wako ndani ya nchi, mimi naombea sana kwa Mungu, na Mungu awabariki sana, na katika yani kazi zao au biashara zao ziongezeke zaidi. Yani wazidi kuwa kama walikuwa nacho kidogo basi na wametoa kidogo kunipa mimi, basi Mungu awape zaidi. Yani awape zaidi, na maombi yangu naombea wawe na afya njema, wawe na maisha mazuri zaidi ya wale ambao wako nayo. Simu napigiwa na watu, lakini katika hizo simu nazopigiwa na watu pia, watu wengine wanahitaji kuonana na mimi, umeona? Watu wengine wanahitaji kuonana na mimi. Kuna wengine kabisa waliniahidi mpaka wakasema, sasa mdogo wangu sasa hivi umekuwa maarufu wewe. Nikamwambia mimi sio maarufu, ila tu mimi ni mtu ambaye nimeomba mchango kwa Tanzania. Kwa hiyo wengine wakaniambia bana, mimi kuna mmoja huyo aliniambia yeye anatengeneza t-shirt za watoto zile za shule. Akaniambia bana, mimi nahitaji nisapotiane na wewe au nishirikiane na wewe. Umeona?
Yaani wewe kama balozi kutangaza brand yake au?
Yaani mimi sikuelewa sasa, ila yeye alisema anahitaji kushirikiana na mimi kinini? Kibiashara. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi, mfano labda nikipata fursa kama hiyo, lakini mimi sitaki sana kuwepo kwenye maisha ya media, kwa sababu mimi si msanii, mimi si mtu yoyote labda wa michezo au mtu yoyote wa sanaa yoyote ile, au mimi sihitaji hivyo.
Sio mtu kutaka kiki na trendi.
Na mimi kama mimi nimependa kitu kimoja, kwa sababu kila mmoja kwenye maisha yake huwa anapenda kitu ambacho anakipenda, hata kama anapenda kufanya biashara na nini. Lakini na mimi katika kipindi hiki cha Millard Ayo, sijui kuna vipindi vingapi kama hiki ambacho nimepata fursa mimi cha kuhojiwa. Support nyingine kubwa kwa hiki ambacho nimekipata, na baada ya hapo nadhani nikishafungua ile biashara nitaangalia kwamba nimebaki na shilingi ngapi. Sasa hata Millard Ayo natamani tena kwa awamu nyingine, maana hii awamu ya pili na inakuja awamu ya tatu na awamu ya nne. Maana yake awamu ya tatu ninayoisema ni ile ya biashara, watu waone kwamba biashara ni hii. Na mimi nashukuru Millard Ayo. Unaona, hata we mtangazaji nakushukuru pia. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Umeona, na Millard Ayo mimi nimwambie tu kaka, yani mchango wako na hii kwa hii TV yako, yani ni saluti sana, yani Mungu akubariki sana. Na mimi natamani hata kesho, kesho kutwa tuonane, tuzungumze, unishauri, kwa sababu na imani kabisa Millard Ayo, hata kuna siku nilikusikia ukiongea maneno lakini sitaki kuyasema, ushauri wake ulikuwa unajenga sana. Umeona? Kwa hiyo nilikusikia mwenyewe, kwa sababu si kwenye media, sio wapi, tulikuwa tumekaa pale tunazungumza, ukawa unaongea vitu ambavyo ni vizuri sana. Kwa hiyo unahitaji ushauri wako pia, tuonane tuzungumze, ili tuone kwamba mimi mdogo wako najijengaje na kuweje, kwa sababu na imani kaka ukinishauri wewe, na imani mkubwa kuliko mimi, nitakuwa sawa. Kwa hiyo Season ambayo nasema kama season vile, maana maisha ya mtu ni kama
Tumeanza season ya kwanza, interview ya kwanza hapa tuko ndani kwako umepata sehemu.
ndio.
Tutakuja kwenye biashara na season zitaendelea.
Ndio. Kwa hiyo
Siku nyingine utakuwa kwenye ndoa unaoa, tutakuja.
yani kila nitakachokifanya kwenye maisha yangu natamani Watanzania waone mimi nimefanya nini. Na hiyo ya tatu ambayo ni biashara, ya nne nahitaji kwa hiki ambacho kitabaki kwenye hii 700,000 au na wale ambao na hao ambao wameniahidi kwamba watanitumia pesa zao kwa ajili ya mchango wao.
Kama itaongezeka.
Jumamosi ya wiki inayokuja, sio wiki hii, Jumamosi ya wiki inayokuja au Jumapili, Millard Ayo, kwa sababu mawasiliano yenu nayo. Baada ya kufungua biashara sasa, kama nitafanikiwa kwenye hii wiki katikati hapa, mkija taonesha pale. Baada ya kuonesha biashara yangu na wale ambao wataamua kuwa na kuja kunichangia matunda yale, nitashukuru. Na baada ya hapo sasa nahitaji twende mpaka gerezani. Nitanunua yani mimi katika hela itakayobaki lazima nitoe kiasi na mimi ninunue sabuni, mafuta.
Kubwa sana.
Yani nahitaji hata wale ambao labda wana changamoto zao, nitakuwa na mimi natoa mchango. Yani kila ninapofanya biashara nakuwa na hela ambayo naiweka hata kama itakuwa 500 500.
Kubwa sana hiyo. Nenda gerezani kule kuwaona.
Hata yani mimi yani hata kama nilikuwa nafanya hiyo biashara, kuna hela ambayo nitajiwekea mimi kwa ajili ya maisha yangu. Kuna hela ambayo nitaweka kwa ajili ya kulipa kodi. Kuna hela ambayo nitakuwa naiweka hata kama ni elfu elfu katika maisha yangu, naahidi hicho kitu kwa ajili ya watu walokuwa gerezani. Umeona? Kwa hiyo haijalishi labda kwa baada ya miezi 6 nitakuwa naenda, haijalishi labda kama baada ya wiki 2 kile nilichokuwa nacho. Na mimi naomba watu wengine pia ambao mmenisaidia tuwe na huo moyo kama huu ambao umenionyesha kwangu. Haijalishi mtu kukaa gerezani kwamba ni mhalifu. Kuna wengine ni wahalifu kweli, kuna wengine sio wahalifu. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano ni serikali ambayo kwa upande mwingine unajua kila mmoja ana fikra zake, lakini inajali haki za watu, hasa huu utawala wa mama. Mimi nimependa sana yani, namfurahia sana Rais Samia Suluhu Hassan, na ninapenda siku moja Mungu akinibariki kama nitabahatika kukutana naye nitafurahi sana, kwa sababu mimi nikikutana naye nitakachomwambia, nitamwambia mama uagize wale ambao wako katika changamoto kama kesi zao ziende haraka haraka.
Ukikutana utamwambia kitu gani? Kama wewe ulivyokaa mahabusu miaka 9 unaona ni mbaya, ikiwezekana kama kuna watu wana kesi kama hivyo uchunguzi ufanyike kwa haraka na watu kama ni hukumu inafanyika. Asiyekuwa na hatia julikane hana hatia. Sio mtu anakaa mahabusu miaka mingi kiasi hicho.
Ana hatia. Asiwa anakaa mahabusu miaka mingi. Kwa hiyo na imani Rais Samia pia ni rais mzuri, ni rais ambaye yani anajali haki za watu. Unajua kila mtu akiwa yani kwenye utawala, kila mtu ana fikra zake. Wapo watakaosema huyu sasa hivi huyu anaenda hivi, anaenda hivi. Lakini huwezi ukawa mzuri kwa watu wote. Kwa hiyo mimi nashukuru uongozi huu na naupenda uongozi huu, na imani Rais Samia ni rais ambaye atatufikisha Watanzania sehemu yake. Wengine nimetoka mie wanalalamika vitu vimepanda bei, lakini upande mwingine nimeona hata nilivyokuwa huko gerezani tulikuwa tunaangalia TV. Ni kitu cha dunia sasa. Nadhani ni kitu cha dunia. Watu sijui labda kilichosababisha ni janga la corona, mimi sijui. Umeona? Lakini mimi nashukuru polisi wenyewe hawamuonei mtu. Ila wewe ukiwa wewe ni mhalifu basi utaona kama umeonewa. Lakini wao wenyewe hawamuonei mtu, ni watu ambao wanafanya kazi zao vizuri tu. Kama wewe utaona umefanyaje ni wewe mwenyewe. Kwa mimi kama mimi nimejipanga kupiga hatua. Sihitaji kurudi nyuma. Sihitaji kurudi nyuma. Nahitaji na mimi kama nilivyosaidiwa nisaidie watu wengine. Kwa hiyo nikisema sasa hivi tu bana hata kama nimekaa jela, hata kama nilivyoenda jela huko nilikuwaga sijawahi kushika hela kama hii, ndio nianze kuwa mtu wa ovyo. Hicho kitu mimi sikihitaji. Mimi ninachokihitaji mimi ni kupiga hatua moja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili na Watanzania nao wao waone kabisa huyu mtu kwamba ni mtu ambaye yani kweli alikuwa na nia ya kubadili sasa maisha yake, kwamba awe na maisha ambayo hayaonekani kama yeye ni mtu wa design gani mbaya au nini, ni mtu ambaye ni mzuri tu.
Kwa hiyo yani sasa hivi sipo kwenye changamoto, ndio maana unaniona sasa hivi kati ya siku zinapozidi kwenda, na mimi sipendi kujiweka labda niwe mtu tu wa kujichanganya na watu. Kwanza sitaki marafiki. Marafiki mimi siwataki. Mimi nataka marafiki wenye kunishauri ushauri mzuri, ambao kama akionana na mimi basi anishauri tu kwamba ndugu yangu kuwa hivi, kuwa hivi.
Sio marafiki kwa zibana mageto. Hii gheto akija mtu rafiki kwa zima safari hii.
Yani kwanza mtu tu mwenyewe yani, hata nyi wenyewe kama mmeingia hapa, hata sasa hivi ukiniambia kwamba oya sasa vipi tunafanyaje mwanangu, nisubiri nje basi hapo, siwezi kukuamini kukuacha ndani. Umeona? Yani sasa hivi hata mtu yoyote anayenifahamu, hata akiona habari hii, labda atoke hata wapi huko, hata labda tuliwahi kuonana miaka ya nyuma, ndio anifuate. Sasa rafiki yangu, vipi gheto sasa? Kuja kulala huko, hapa hawezi kulala. Na akija hapa sisemei kwamba nikija nitakuwa nafukuza watu, hapana. Ila akija yani aje, yani kwa amekuja kufanya nini? Ana sababu ipi ya msingi kuja kwangu? Kwa sababu nikiruhusu kila mtu anakuja tu, bana mimi nimekuja vipi sasa? Labda tunakunywa pombe sijui nini. Mimi ni mtu ambaye sihitaji kujiingiza kwenye vitu hivyo. Umeona?
Hivi ndugu zako hapo ulikuwa na
Mimi ndugu wapo.
Dar es Salaam una ndugu hapo?
Kwa Dar es Salaam ndugu mimi sina.
Wale wengine walikusupport walipokuwa mahabusu, ulikuwa na ndugu anakusupport?
Mimi mahabusu nilivyokuwa mahabusu hamna mtu ambaye alikuja kunisupport wala kuniona. Kwa hiyo
Ulipotoka hapa sasa hivi hajaanza kupiga simu baada ya kupata namba
kwa mimi kuna watu baadhi ambao walikuwa wananifahamu, wameweza kunipigia simu, bana pole sana na nini, hatujakuona muda mrefu, wakati changamoto wakuwa naifahamu.
na mahabusu wakawa waji.
Na wakawa waje. Kwa hiyo yani wengine wametamani sasa tuonane, nikasema hapa nawaambia jamani, mimi sasa hivi niko mbali. Yani naamua sasa wakati mwingine kusema hata uongo kidogo, ili mtu yani sitaki kuonana naye, kwa sababu naonana nao wengine ambao wananifahamu, alafu wananiambia sasa hivi wewe tajiri una hela na nini na nini, inakuwa hivyo. Sasa nawaambia mimi na utajiri gani? Umeona? Wakati nimesaidiwa tu na Watanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina shida yake pia na kina uzuri wake na ubaya wake.
Baba na mama wapo hai.
Kwa upande wa baba na mama, mimi baba yupo na mama yupo, lakini mimi wazazi wangu kidogo ni wazazi ambao waliachana, walitengana. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi kwanza ni mtu ambaye nimezaliwa kijijini sana. Na si kwamba sikuenda nyumbani nilivyotoka gerezani. Nilivyotoka gerezani nilienda nyumbani, kaonana na mama, na kilichonifanya sasa nirudi ni mazingira ya kimaisha. Mazingira ya kimaisha ni magumu sana. Mazingira ya kimaisha. Sasa ukiangalia nimetoka mwezi wa 5, tarehe 15, si ndio? Kwa nini mpaka nimekuja kufanya interview mwezi wa 8 huu sasa hivi? Kwa hiyo ukiangalia hapo nimeenda nimekaa nyumbani nikawa nasikitika. Nasema inawezekana nisingekuwa na rafiki mamangu angekuwa haishi hivi. Ushawahi kuona mtu labda anakuwa na nguo pea tatu tu. Umeona? Ushawahi kuona mtu hivyo? Alafu viatu alivyovaa ndio hivyo hivyo tu kila siku kila siku. Alafu mazingira ni magumu yani. Hata ile kusema au hata na 1000 mfukoni inakuwa changamoto.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu mimi ni Bariadi mwandishi.
Kwa hiyo hata kwa mpaka umeenda gerezani umetoka, hata wazazi hawajui.
Mimi wazazi walikuwa hawajui kwa sababu mimi nilikuja kutafuta maisha tu.
Kwa mfano ulivyotoka uje huku watafuta.
Sasa kwa mawasiliano sasa, japo mwanzo nilikuwaga na mawasiliano kama unavyojua, yani tuseme kuna msemo mmoja watu wanasemaga uzamiaji. Uzamiaji, najua ukisema uzamiaji unaelewa, yani ni mtu ambaye unatoka nyumbani. Kwa mfano kama sisi Wasukuma, mtu anaweza kaamka usiku tu katoka na begi lake kwa sababu kafikisha umri wa miaka fulani, anaenda mjini kufanyaje? Kupambana, au hata Zanzibar. Wengine wanaenda Zanzibar, wanaenda kule sijawahi mimi kufika Zanzibar, lakini wanaenda wanafanya kazi za bustani, kazi za kufyatua matofali, sababu Wazanzibari wanawapenda sana watu wa bara kwamba wana nguvu. Umeona? Kwa hiyo wanaenda kufanya kazi kule.
Kwa hiyo umewaza kwenda nyumbani kuwasalimia, kuwaona wazazi hali yao?
Kwa mimi kwa sababu nimeshaenda.
Alipotoka jela sasa alienda.
Alitoka jenda, uliwakuta wote wako salama
Niliwakuta wako salama kabisa.
na walikukumbuka?
Walinikumbuka, lakini mama, unajua tena mama lazima alie, akalia sana mama yangu.
Akasikitika sana, akawa anasema mwanangu, mimi nilijua umepotea. Umeona? Yani maana yake ukiangalia hapo, yani akawa anasema labda mtu umefanyaje, umekufa na nini, lakini ni sehemu tu, sipendi nizungumze sana mambo ya familia yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nazungumzia maisha yangu. Sitaji maisha yangu au familia yangu ianze kuingia kwenye masuala hata ya media nini. Na pia kuna baadhi ya media sawa wananipigia simu na nini, umeona. Lakini mimi sina shida sana ya kusema mimi nijitangaze. Umeona? Sina shida ya kujitangaza, sina shida ya kujitengenezea labda kusema natengeneza jina au kiki. Mimi sitafute kiki, sitafuti masuala ya ustaa wala nini. Kwa hiyo niwaombe tu hata wanahabari wasinifikirie vibaya endapo kama pale wanaponipigia simu labda na wakatalia wakati mwingine, na labda tunakubalia miradi hayo, kwa sababu miradi hayo ni watu ambao nimeanza nao. Umeona? Ni watu ambao nimeweza kuanza nao. Kwa hiyo naomba wasinifikirie vibaya. Kama wakati ukifika tutafanya, wakati ukifika tutafanya. Ngoja kwanza sasa hivi tengeneze maisha. Mimi nimetoka nyumbani hasa ukiangalia yani kwa umri wa yani wa kutoka nyumbani, ukiangalia yani toka mwaka 2007, umeona. Alafu unaweza ukaangalia hapo sasa hivi mimi ni mtu ambaye na miaka 32. Kwa hiyo yani ni umri wa mtu ambaye sasa hivi ni mtu mzima, na umri ambao nimetoka nao ukiangalia kutoka umri huo mpaka mwaka 2007 unaona kabisa ni umri wa miaka mingapi. Nyinyi ambao mnajua kupiga mahesabu kidogo, mmeenda shule mnaelewa, ukipiga tu kwa haraka haraka unajua ulikuwa umri kadhaa. Sababu ukiangalia hapo mpaka mwaka 2013 nilikuwa na miaka 20 na ngapi? 23. Umeona sasa wakati napata majanga.
Wakati unapata majanga.
Kwa hiyo nilikuja mjini ni kijana mdogo.
Sawa.
Hata kupiga kula nilikuwa bado.